Ambaye unafuatilia mitandao hii ya kijamii, mitandao pekee ya Kiislamu ambayo kwa sasa inafanya vyema kabisa ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Nikwambie tu hii ni Mtoro TV, Saimu Gwao Online TV sanjari na Adelink TV. Tupo katika kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Waislamu kote duniani hukutana kwa pamoja katika siku maalum iliyoteuliwa na Sheikh Sharifu ama wanafamilia kuhakikisha kwamba tunafanya kwa pamoja mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa umoja wetu, mitandao hii ya kijamii ambayo unaona nimeishika hapa mkononi, tumefunga safari mara tu baada ya kusikia Sharif Ahmad ana jambo lake. Yeye anataraji kuwakusanya waumini wa Kiislamu kufanya hitimisho la mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mitaa ya Kariakoo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Siku si nyingi sana, ni tarehe 14 mwezi wa 11 2021 miladia, nikizungumzia mwaka huu wa kawaida ambao tumezoea kutamka. Nimelazimika kuja hapa kupata walau maneno yake mawili matatu, maulidi yake yatakuwa ni ya namna gani, yanafanyika muda gani na eneo gani ambalo yatafanyika kwa pamoja. Basi ni kunasi tu subscribe huo mtandao ambao uko nao sasa hivi ili uweze kuyapata haya pamoja na mengine. Labda Sharifu, nikianza kwako kwanza nikwambie asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tumeshawishika kuja hapa mara tu baada ya kusikia kwamba utawakusanya waumini siku chache tu zijazo, tarehe 14 mwezi wa 11 2021 katika hitimisho lako la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Inshallah. Ndio. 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 Muhammad sallallahu. Naam.
Kwanza watu wataka kujua hii ni mara ngapi unafanya?
Hii ni karibu mara ya tano. Nafikiri mara ya tano sasa.
Naam.
Tukufanya kwangu kwanza tangu tu ni mara ya tano. Alhamdulillah, tunashukuru.
Ndio.
Tangu tuliposoma hapa ndani alafu tukatoka na nje. Kwa hivyo imekuwa maulidi makubwa sana.
Ina maana wakati unaanza mara ya kwanza hakuwa akifanyikia nje.
Fanya ndani tulikuwa watu wa 100 200, lakini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndo tukataanza kutoka nje, na mwaka wa tatu na mwaka wa huu alhamdulillah rabbil alamin. Tumekuwa watu ni wengi sana, imetubidi tu tutoke nje. Mfano karibu 3000 au 4000 wanahudhuria. Alhamdulillah, tunashukuru. Imekuwa maulidi makubwa sana ambapo kwamba yametangaa. Tunashukuru Allah subhanahu.
Kauli yako inamgusa mtazamaji hapo kwamba ulianzia ndani na huu takriban mwaka wa 5 sasa maulidi yanafanyikia nje.
Na nje,
Kipi kimechagiza ama kipi kimesababisha maulidi haya kufanyikia nje badala ya ndani?
sababu ni kwamba watu waliongezeka. Badala kuwa tukifanya 100 200, sasa tukaona ule mwaka watu wamekuwa wengi, tukaona afadhali tutoke nje. Wengine maana tulianza kusoma mpaka wengine wanatoka wanakaa nje. Tukaona afadhali sasa. Na yale mwenyewe ni kwa sababu ya Mtume yalikuwa ikitangaa yenyewe. Wakati huo bado hatujatangaza sisi.
Na
Basi kwa baraka ile mwenyewe Mtume ikaanza kutangaa yoyo yenyewe bila kualika watu. Afadhali sasa nga tunawalika watu. Tumefanya maulidi bila kualika watu. Ili mara tunaona watu tu anaalika, alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Mtume mwenyewe anawaalika hao. Wasalam.
Mwaka jana karibu 3000 tulikusanyikana.
Na hiki ni kipindi cha maulidi na tumezoea maulidi kote duniani hufanyika usiku.
Allahumma salli.
Labda Sharif Ahmad, wewe upande wako maulidi yanafanyika muda ule ule tuliozoea usiku ama kuna utofauti kidogo wewe na wengine?
Mimi nime tofauti na watu wengine, na mazoea niko ni usiku, watu wote mazoea ni usiku, na ndivyo ilivyo na ndivyo ada na ndivyo sawa sawa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mimi kwa sababu ya kuona kwamba watu ni wengi na watu wengine kutoka mbalimbali, leo tusome maulidi mpaka saa 6 saa 7 mfano, kurudi watu kule nikaona itakuwa ni tatizo, ni usafiri kuwasumbua wakati mwingine.
Usafiri unaweza kuwasumbua kidogo.
Fahamu, nikaona mimi afadhali nifanye asubuhi mpaka dhuhuri, ili tena nikatagua siku ya Jumapili, siku na kazi na watu iwe ni kurudi nyumbani ni haraka na ni kwa wakati ambao kwamba wa dhuhuri alasiri, ili apate kupumzika nyumbani.
Mimi niseme walimu kama nyinyi, mara nyingi nikiuliza swali hili mnakuwa mnakwepa.
Aye.
Mgeni rasmi katika maulidi anakuwa nani? Ingawa wengine wanakuambia maulidi ya mtume, mtume mwenyewe ndio mgeni. Labda kwa upande wako tarehe 14 tumtegemee nani kuwa katika naye hadhara?
Mimi sisi kwa ada zetu za Kiali Baalawi, kwa tarika yetu Ali Baalawi, huwa hatuna mgeni rasmi wala hatuiti mgeni rasmi.
Naam.
Sisi akija tu shekhe fulani basi anainuka akasoma, lakini lugha yetu tuitumwa sisi.
Naam.
Hii ni lugha ya watu wa kisasa mgeni rasmi. Lakini kule kwetu sisi kuipokea kwa wazee wetu tarika tu Ali Baalawi, maana kuna tarika tu Baalawi, Ali Baalawi, kuna tarika Kadiria, kuna tarika sisi yetu katika tarika Baalawi. Kwa hivyo kwetu sisi hatuna mgeni rasmi, hatukuzoea hivyo. Ni mtu amekuja shekhe tu, basi tujue ni shekhe tu mkubwa, tunamkurubisha hata mawewe.
Mwanzo ulikuwa ukaribishi, lakini sasa unakaribisha. Kauli yako kwa jamii nzima ya Kiislamu unawaambiaje kuhusu tarehe 14?
Anawaomba tuhudhurie kwa pamoja, Tumsherehekee Mtume, tumfurahikie Mtume, tumtangaze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili na sisi tupate thawabu, kwa sababu sisi tunaitakidi, kila mmoja na itikadi yake, kuna moja na dalili zake, hatumpingi mtu, lakini sisi kwa dalili zetu maulidi ni ibada, kwa dalili zetu, kwa imani zetu, kwa yakini zetu, sisi tunaitakidi maulidi ni ibada, sababu pale tunapata kusoma Qurani ni ibada, kusoma Qurani, tunamswalia Mtume ni ibada, kumswalia Mtume, tunatoa la ilaha illallah ni ibada, kutoa la ilaha illallah. Kwa sababu ile tendo tulifanyalo pale, sisi na imani yetu na itikadi yetu ni kwamba ni kupata thawabu, ibada, na kumsifu Mtume pia ni ibada. Mwenyewe pia Mtume alikipenda kusifiwa. Amesifiwa mara ngapi Mtume mbele za watu? Na sisi tunakaa pale kumsifu, na msifu anapenda kusifiwa. Hakuna mtu asiyopenda, kwa sababu Mtume ni binadamu, si jini, si malaika. Mafahamu, naye ni binadamu, anaudhika, anafurahika. Sasa akipata kitu cha kumfurahika naye furahi. Kwa hivyo sasa pale tunamfurahisha Mtume. Ukimfurahisha Mtume naye ufurahi, na Mungu naye atafurahi, kwa itikadi yetu sisi na imani yetu sisi.
Tutegemee Waislamu ambao sio wa Tanzania.
Tunatarajia insha Allah taala, tujue Mungu, lakini tunatarajia mmoja wawili tutapata.
Shukrani. Maji ambao unafuatilia mitandao hii ya kijamii, huyu ni Sharif Ahmad ambaye amehitimisha hivyo mara tu baada ya kukutana naye, kuongea naye kwamba jambo lake ni tarehe 14 biidhnillah. Ni siku ya Jumapili tu, kama labda hujui itakuwa ni siku gani, lakini pia ametanabaisha jambo lake linaanza saa 4 kamili asubuhi biidhnillah mpaka baada mshuko wa dhuhuri. Watu wanapiga mpunga kwa sababu maulidi pia watu wa biriani.
Biriani. Msali Mtume.
Sharifu ananiambia sio mpunga tu, nikisema mpunga tu nakuwa nakosea, lakini ni biriani. Inawezekana ikawa ya kuku, ya ngamia au ya ng'ombe, sijui, lakini tutakachokikuta ni biriani na mchakato mzima.
Sallu alayhi.
Basi endelea tu kufuatilia, lakini siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi tarehe 14.